Mheshimiwa Dr. Festo Dugange atafuatiwa na Mheshimiwa Deo Ndejembi, mtoa hoja ajiandae.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Kwanza nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema ya afya na uzima. Lakini pili, Mheshimiwa Spika, nitumie fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuendelea kunipa imani ya kuhudumu katika dhamana hii muhimu sana ya ofisi ya Rais TAMISEMI. Nimhakikishie Mheshimiwa Rais kwamba nitaendelea kuchapa kazi kwa juhudi, maarifa na weledi wa hali ya juu. Mheshimiwa Spika, tatu, nimshukuru sana Mheshimiwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, Mheshimiwa Angela Kairuki kwa uchapakazi wake na umahiri mkubwa. Lakini nikushukuru sana Mheshimiwa Spika wewe mwenyewe kwa uongozi wako mahiri sana wa kuliongoza bunge letu tukufu, na kwa kweli unaitendea haki nafasi hiyo ambayo bunge hili limekupa. Mheshimiwa Spika, niwashukuru sana wananchi wa jimbo la Wanging'ombe kwa imani walionipa na ushirikiano wanaendelea kunipa, na niwahakikishie kwamba tutaendelea kuchapa kazi kuhakikisha tunaendelea kutatua changamoto mbalimbali katika jimbo la Wanging'ombe. Mheshimiwa Spika, hoja nyingi zimetolewa na waheshimiwa wabunge. Nianze kwa kusema kwamba hoja zote ambazo zimetolewa, mapendekezo, ushauri na maoni, Ofisi ya Rais TAMISEMI tumeyapokea na tutakwenda kuyafanyia kazi kwa ujumla wake. Lakini kuna baadhi ya hoja Mheshimiwa Spika, sababu ya muda nitaomba nizipitie. Hoja ya kwanza ilikuwa ya kuhusiana na kuboresha mfumo wa kukaa mara kwa mara Ofisi ya Rais TAMISEMI na Wizara ya Afya kuhusu upatikanaji wa dawa, vitendanishi na vifaa tiba kupitia bohari ya dawa MSD. Mheshimiwa Spika, naomba niwahakikishie waheshimiwa wabunge kwamba serikali ilikwisha weka utaratibu wa wizara hizi mbili kukaa kila robo mwaka na kufanya tathmini ya upatikanaji wa dawa, lakini pia mfumo wa usambazaji, na tutahakikisha tunaendelea kufanya hivyo ili kuondoa changamoto ya upungufu wa dawa katika vituo vyetu, lakini pia kuongeza ufanisi wa kupeleka dawa na vitendanishi katika vituo vyetu. Mheshimiwa Spika, mfumo ambao unatumika kwa sasa ni wa electronic ambao unasaidia kituo cha afya na wahudumu kuweza kuomba dawa kutoka kwenye kituo chao moja kwa moja kwenda kwenye bohari ya dawa na bohari ya dawa kuleta dawa katika kituo husika bila kulazimika mtumishi kusafiri kwenda kwenye kituo husika. Kwa hiyo tunaendelea kuboresha mfumo wa kielektroniki katika eneo hilo. Mheshimiwa Spika, hoja nyingine ilikuwa ni swala la kuweka michoro inayofanana katika majengo yetu ya serikali, majengo ya ofisi za waheshimiwa wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, lakini wa halmashauri na nyumba za wakuu wa idara. Mheshimiwa Spika, serikali ilikwisha fanya mapitio ya michoro yote ya majengo rasmi ya serikali kuanzia ngazi za mikoa mpaka ngazi za halmashauri, lakini tunaenda hadi ngazi za kata, ofisi za watendaji wa kata na watendaji wa vijiji. Tutakuwa na ramani moja ambayo itakuwa standard kwa nchi nzima ili kuleta uniformity, lakini pia kuwa na msawazo sawa wa gharama za ujenzi. Mheshimiwa Spika, kuhusiana na suala la hospitali zetu na vituo vya huduma za afya, ni kweli waheshimiwa wabunge tulio wengi tumechangia juu ya umuhimu wa kuwa na vituo vya afya katika kata zetu za kimkakati, lakini pia katika tarafa za kimkakati, lakini pia vile vile kuwa na zahanati katika vijiji. Mheshimiwa Spika, serikali imefanya kazi kubwa sana katika kipindi cha miaka miwili cha uongozi wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Sisi sote ni mashuhuda katika majimbo yetu, kila sehemu imejengwa zahanati kwa wingi, vituo vya afya, hospitali za halmashauri, majengo ya dharura EMD, ICU na vifaa tiba kwa wingi sana. Kipaumbele cha serikali kwa sasa, Mheshimiwa Spika, ni kuhakikisha yale majengo ambayo tayari yamejengwa lakini hayajakamilika yanakamilika kwanza ili yaanze kutoa huduma za kutosha kwa maana ya uwezo wao katika vituo hivyo, na baadaye tuweze kwenda kwenye ujenzi wa vituo vingine. Kwa hiyo niwahakikishie waheshimiwa wabunge tunatambua uwepo wa kata za kimkakati na tarafa za kimkakati ambazo bado hazijapata vituo vya afya na zahanati, lakini baada ya kumaliza kipaumbele cha ukamilishaji basi tutakwenda kwenye ujenzi wa vituo hivyo. Lakini kwenye suala la Mheshimiwa Deus Sangu la hospitali ya halmashauri, Mheshimiwa Spika, kwa mujibu wa sera ya Wizara ya Afya, hospitali ya halmashauri inakuwa moja katika halmashauri, na kwa kuwa halmashauri ya Sumbawanga tayari ina hospitali ya halmashauri, na kwa kuwa serikali inatambua na kuthamini afya za wananchi wa Laela, tutapeleka pale fedha shilingi milioni 500 kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha afya Laela ili wananchi wasipate umbali mkubwa zaidi ya kilomita 180 kwenda kupata huduma katika kile kijiji cha Mtowisa. Mheshimiwa Spika, kuhusiana na hoja hii imechangiwa na waheshimiwa wabunge wengi ya vifaa tiba. Mheshimiwa Spika, serikali katika kipindi cha miaka hii miwili Imepeleka fedha kwa ajili ya ununuzi wa vifaa tiba katika vituo vyetu vyote vilivyokamilika, na kazi ya usambazaji wa vituo inaendelea, na niwahakikishie waheshimiwa wabunge zoezi la kupeleka vifaa tiba ni endelevu ili kuwezesha vituo vyetu hivi kutoa huduma bora za afya kwa wananchi wetu. Kwa hiyo swala hili linaendelea, na kwenye bajeti ya mwaka ujao wa fedha, fedha zimetengwa kwa ajili ya kuendelea kununua vifaa tiba. Mheshimiwa Spika, kuhusiana na swala la mpango wa ukamilishaji wa vituo lakini na vifaa tiba na hospitali ya halmashauri ya mji wa Mbinga ambayo Mheshimiwa Mbunda amesemea, ile ni moja ya hospitali kongwe 19 ambazo zimetengewa fedha, lakini mwaka ujao wa fedha imetengewa shilingi milioni 900 kwa ajili ya kuifanyia ukarabati na upanuzi. Na niwahakikishie waheshimiwa wabunge, serikali ilikwisha ainisha hospitali zote kongwe na chakavu, lakini pia vituo vya afya vyote vikongwe na chakavu kwa ajili ya kuendelea kutenga fedha kwa awamu ili viweze kuboreshwa na viendelee kutoa huduma stahiki kwa wananchi. Mheshimiwa Spika, kuhusiana na hospitali ya halmashauri ya mji wa Bunda ambayo changamoto yake ni kwamba majengo yale hayajakamilika, hii inafanana na hospitali nyingi za halmashauri na ambazo zilipewa fedha kipindi cha mwaka 2018 19 19 20. Lakini serikali imeshafanya tathmini, iko hatua za mwisho za ukamilishaji wa mahitaji halisi ya gharama za ukamilishaji wa vile vituo na hospitali, na fedha itatafutwa kwa ajili ya kwenda kukamilisha majengo yote ambayo hayajakamilika, likiwemo ile hospitali ya halmashauri ya Bunda vijijini, lakini Mlele na maeneo mengine ambayo hospitali zina sura aina hiyo. Mheshimiwa Spika, kuhusiana na wananchi kukosa huduma kutokana na miradi kutokamilika pamoja na serikali kupeleka fedha, serikali imeshaweka utaratibu mzuri wa kuhakikisha kwamba kwanza wale wanaohusika na upotevu wa fedha za serikali, hatua stahiki za kinidhamu na za kisheria zinachukuliwa kwao, lakini pia hatua za kisheria zinafuatwa na kuhakikisha kwamba hakuna watumishi ambao watakuwa wanatumia vibaya fedha za serikali. Lakini pili, yale majengo ambayo hayajakamilika sasa ndio hayo ambayo yanatafutiwa fedha kwa ajili ya kwenda kuyakamilisha. Mheshimiwa Spika, kuhusiana na swala la wazabuni kuwa na madeni, serikali ishatoa maelekezo kwamba halmashauri au taasisi yoyote ya serikali kabla ya kutangaza zabuni lazima ijiridhishe kwamba kwanza kuna bajeti ya shughuli hiyo, lakini pili fedha zipo, ili zabuni ikitolewa fedha zile ziweze kuwa zinapatikana na kulipwa kwa wakati, ili kuepusha usumbufu kwa wazabuni, lakini pia kuepuka kutengeneza madeni ya serikali yasiyo ya lazima. Mheshimiwa Spika, kuhusiana na swala la utawala bora ambalo waheshimiwa wabunge wengi sana wamechangia, lakini Mheshimiwa Mrisho Gambo pia aliongelea swala la ubadhirifu mkubwa katika halmashauri ya jiji la Arusha. Hatua zimeshaanza kuchukuliwa na ndio maana wakuu wa idara kadhaa tayari wameshachukuliwa hatua za kisheria na za kinidhamu, lakini aliyekuwa mkurugenzi ashachukuliwa hatua za kisheria na taratibu zinaendelea, lakini tutaendelea kuchukua hatua kwa wote ambao watathibitika kuhusika kwa namna moja ama nyingine katika matumizi yasiyo sahihi ya fedha za serikali. Kwa hiyo niwahakikishie waheshimiwa wabunge, serikali iko macho katika eneo hili na kazi inaendelea kufanyika na tutahakikisha kwamba tunatenda haki katika maeneo hayo. Mheshimiwa Spika, kuhusiana na swala la miradi upatikanaji wa dawa katika vituo vyetu, Mheshimiwa Spika, kwa kiasi kikubwa upatikanaji wa dawa umeendelea kuimarika, lakini tunatambua bado kuna changamoto za upungufu wa baadhi ya dawa muhimu na hususan dawa za matibabu kwa wazee, lakini pia watoto wa chini ya miaka 5 na kina mama wajawazito. Mpango wa serikali, Ofisi ya Rais TAMISEMI kwa kushirikiana na Wizara ya Afya, tumeshaweka mkakati wa kuainisha dawa muhimu ambazo zinatoka kwa wingi zaidi ili tuhakikishe kwamba dawa hizo zinapatikana kwa wingi kwenye vituo vyetu. Lakini tumeongeza orodha ya dawa zote muhimu kutoka 33 hadi 241. Hii itasaidia kuhakikisha kwamba wananchi sasa wana wigo mpana wa kupata dawa katika maeneo hayo kuliko ilivyokuwa huko nyuma. Mheshimiwa Spika, nihitimishe kwa kushukuru sana na kuwashukuru sana waheshimiwa wabunge na kuhakikisha kwamba Ofisi ya Rais TAMISEMI tutakwenda kutekeleza haya yote kuhakikisha tunaboresha huduma kwa jamii. Mheshimiwa Spika, naomba kuunga mkono hoja. Asante sana.
Asante sana.